Zako A, ukakomaa, ukafanya mbinu zote, mtihani ukaja kinyume nyume, ukajikuta hiyo siku basi tu kila ukifikiria vitu haviji, si ndio? Ukapata B. B umefeli kwa sababu ulitaka upate A, si ndio? Lakini tukienda kwenye ile formality ya kufeli na kufaulu, kwani B ni kufeli? Si umefaulu? Lakini failure yako ndio imekufanya ubaki kwenye kufaulu. Kwa hiyo wakati wote hakikisha unasoma smart. Not only hard, smart. Maana mtu anakuambia tu I'm studying hard. No, don't study hard, study smart. Sawa watoto wazuri? Mkiweza kufanya hivyo, kesho hii nchi nyinyi ndio mnaotakiwa kuiongoza. Hamtaki?
Tunataka.
Wangapi wanataka kuwa mawaziri? Wengi hawajanyosha, hawataki uwaziri. Wangapi wanataka kuwa wakuu wa wilaya? Wangapi wanataka kuwa headmistress? Hayo yote yanawezekana. Sawa watoto wazuri? Hayo yote yanawezekana. Wakati nikisoma kama ninyi, binafsi nilitamani kuwa kiongozi. Kwa hiyo mimi sijawa kiongozi kwa bahati nasibu. Kuanzia niko hapa nilipenda kuwa kiongozi. Sister, nilikuwa kiranja. Nakumbuka nikiwa prefect on duty, hakuna wa kujificha. Yaani nilikuwa nikisimama hapa na kengele kweli kweli, aliyejificha kule, wote walikuwa wanakuja sababu nilikuwa mnoko sana. Kwa hiyo nilipenda kuwa kiongozi. Namshukuru Mungu, ndoto yangu imetimia. Lakini haikuja hivi hivi, sikukaa ndani Mungu aje anichomolee kule ndani. Nilipambana. Kwa hiyo unatakiwa upambane kuanzia sasa, unakuwa na ndoto, soma with visions. Kwa nini unasoma? Unawaza, unatamani kuwa nani? Unatamani kuja kulisaidia taifa ukiwa kama nani? Mwalimu, daktari, injinia. Yaani unatakiwa uwe na ndoto, usiende tu hivi. Sawa? Maana hata ukifeli hutaumia sababu huna ndoto. Kwa hiyo lazima uwe na ndoto ili uweze kuona kwamba unazipigania kuzifikia. Kwa hiyo mimi nimepita kuwasalimia, kuwatia moyo. Tunajua hili taifa akina mama ndo tumelishika. Raia namba moja ni mwanamama. Na nyie ndo akina mama wenyewe wajao, si ndio?
Ndio.
Nimekuja kuwatia moyo. Kesho ni ya kwenu. Hakikisheni mnazingatia masomo. Msidanganyike. Mkienda likizo, watiini wazazi wenu. Sikilizeni mnayoambiwa na wazazi. Sio umetoka hapa shuleni vizuri, unafika nyumbani kiburi, mama anakukataza unabishana naye, baba anakukataza unabishana naye. Mwisho wa siku unakuwa na mimba isiyotarajiwa. Uongo? Amdanganyi huko nje.